Kwa hivyo yote hii yaonyesha vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ametuambia hadithi muhimu sana ambapo kwamba watoto wetu nyumbani tuwalee kwa hadithi kama hii. Pengine hao watoto hasa watoto wanakwenda mashule na madrasa, pengine hasa mashule ambapo kwamba hawawahi hata kumswalia Mtume. Ametuambia Mtume kwenye hadithi asema, anayeniswalia mimi asubuhi mara 10 na jioni mara 10, adrakathu shafaati, atapata shafaa yangu. Leo mtoto pengine hawahi kumswalia Mtume, lakini wewe mzazi chukua jukumu, akitoka nyumbani asubuhi, kabla hajatoka mswalie Mtume, kumswalia Mtume mara 10, hata dakika moja ifiki, hata dakika moja ifiki. Mtoto kabla hajatoka nyumbani mswalie Mtume mara 10. Nyumbani akirudi jioni mswalie Mtume mara 10. Na kama wewe Mungu amekujalia una skuli, weka sheria kwenye skuli yako, asubuhi wakiingia tabura watoto wakiingia assembly wamswalie Mtume mara 10. Wakitaka kutoka class mwisho wamswalie Mtume mara, angalau itakuwa pata shafaa na mtoto wako apata shafaa na wewe hasa utapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.